Kama neno la Mungu linanyesha mahali pakasababisha kuwepo chakula, kuwepo vitu vinavyo. Mungu anatufundisha nini hapa? Anatufundisha kwamba alipoona giza kwa mara ya kwanza linampinga, yeye hakusema giza, yeye alisema nuru. Leo ni rahisi sana wewe kusema nitakufa kwa sababu unaona ugonjwa hata ukaaga. Wewe leo ni rahisi sana kusema sina mbele wala nyuma kwa sababu una hela mfukoni. Wewe leo ni rahisi sana kusema ndoa imenishinda kwa sababu una ugomvi katika ndoa yako. Wewe leo ni rahisi sana. Je, wewe unasema kinyume na uharibifu ama unasema kusaidia uharibifu? Chunga sana maneno unayosema mwenyewe juu yako. Inaonekana unasema ukweli kwa sababu ni kama maneno ya ukweli juu yako, lakini hayo maneno ni kikwazo cha kwako. Kama kwa neno la Mungu ulimwengu uliumbwa, kama kwa neno la Mungu vinavyoonekana na visivyoonekana viliumbwa, kwa maneno yako pia unaweza ukajiumbia ulimwengu, unaweza ukajiumbia kadunia kako, aidha kana amani au kana vurugu. Moja ya matatizo mengi ambayo watu wanayo ni maneno hasi waliojitamkia au waliotamkiwa. Kwa nini? Kwa sababu maneno hasi unayotamka mwenyewe yanatengeneza kiumbe wa kiroho, yanatengeneza concept ya kiroho, yanatengeneza namna ya utekelezaji wa kiroho, nao dai tu hicho ulichokitamka tokee. Kwa mfano, unaongea kwamba wewe ni mjinga sana. Ukishaongea namna hii, ulimwengu wa roho unatengeneza tukio la kuthibitisha na kudhihirisha kile ulichosema.